Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tuko katika kuendelea kuelezea watu saba ambao kwamba waliopata opportunity kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kesho kiyama, kwa kujitengezea nafasi wao wenyewe hapa duniani. Tulielezea kuwa mwanadamu mwenye akili ni yule ambaye kwamba yuajitengezea nafasi ya kesho hapa duniani baada ya kuelewa hana budi, lazima atakwenda kukutana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu anapofariki tu akiwekwa kaburini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anamwambia abdi rajau watarakuka, wamerudi wakakuacha, wafiturabi dafanuka, na kwenye mchanga wamekuzika, walau baqu maaka ma nafauka, hata wangebakia hawana njia ya kuweza kukusaidia. Walam yabqa laka illa ana. Mwenyezi Mungu anazungumza na mja wake, amwambia hakuna alobakia kuwa ni wako wewe wa kuweza kukusaidia, wa kuweza kukupa mazuri ila ni mimi. Wa ana alhayyu alladhi la yamut, na mimi ndiye hai ambaye sifi. Sasa hakuna anayebakia ila ni yeye. Je, wewe kabla hujafa ulitengeza nafasi ya kuwa na yeye? Ulitengeza mazuri ambayo kwamba yamfurahisha yeye? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani, inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum, ni juu yetu sisi kuwaregesha kwetu. Sisi ndo tuliowaleta na ni juu yetu sisi tutawaregesha. Lakini anatuelezea kwamba si kuregeshwa tu kwa Mola na kuhesabiwa kwa kila tulioyafanya. Utakwenda kuhesabiwa kwa kila word ulioizungumza, kwa kila post ulioipost, kwa kila picha ulioipiga, kwa kila tamko ulolisema, kwa kila movement ulotembea, kwa kila simu ulioipiga, kwa kila pesa ulioichuma, kwa kila pesa ulioitoa, kwa kila mtazamo uliotazama, kwa kila usikilizi uliosikia, utakwenda kuulizwa. Inna ilaina iyabahum, ni juu yetu sisi kuwaregesha. Thumma inna alaina hisabahum, kisha ni juu yetu sisi kuwahisabu. Tukiwa sasa sisi tutahesabiwa. Ni watu gani hawa watu saba ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa kivuli siku ambao kwamba hakuna kivuli ila kivuli chake? Ni watu gani? Ni watu ambao kwamba wana ujamaa? Hasha, hakuna mwenye ujamaa. Ni watu ambao kwamba walikuwa ulimwenguni ni mashuhuri sana? La. Ni watu ambao kwamba walikuwa wanaweza kufanya watakalo ulimwenguni? La. Ni watu ambao kwamba waliweza kujipamba kwa sifa fulani. Sifa kama hizi zimemridhisha Mwenyezi Mungu. Mtu wa kwanza ni imamun adlun au imamun adilun, kiongozi anayefanya uadilifu. Wa kwanza katika hawa watu saba ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfinika katika kivuli ambacho kwamba siku hakuna kivuli ila kivuli chake, ni imamu mwadilifu. Tuangalie uadilifu, alafu tuje tukuelezee ni nani imamu mwadilifu. Uadilifu ni kitu kizuri sana. Imekuja katika baadhi ya athar kwamba al-adlu hasan, uadilifu ni kitu kizuri sana. Lakin fil umarai ahsan, lakini katika watawala wanaotawali ni kitu kizuri zaidi. Uadilifu kwa yoyote, uadilifu kwa ufupi, short and clear, ni kuweka kila kitu mahala pake, ni kukipa kila kitu haki yake. Hii ndio uadilifu ambao tutakuja tuchambue. Haki ya nini atakiwa ipewe vipi, haki ya nini itakayo ipewe vipi, haki ya nini itakayo ipewe vipi. Uadilifu kwa ufupi Ni kuweka kila kitu sehemu yake na kukipa kila kitu haki yake, ndio uadilifu. Sasa tuambiwa uadilifu ni kitu kizuri kwa mtu yoyote, kuwa mwadilifu ni kitu kizuri, lakini kwa watawali, kwa viongozi ni kitu kizuri zaidi, kwa maana ni sifa nzuri sana mtu kuwa mwadilifu, lakini ni more extraordinary ya uzuri ikiwa ni bosi kazini, baba nyumbani, mama nyumbani, mwalimu chuoni, mwalimu shuleni, raisi nchini, waziri katika wizarani, kila ule anayesimamia kitu awe mwadilifu katika lile ambalo kwamba yeye analisimamia, ni mzuri sana. Walwarau hasan, na kuweza kujiepusha na jambo ambalo kwamba lina shubha, ukaacha hili kwamba sijui yafaa halifai, ni sawa si sawa. Lakin fil ulamai ahsan, lakini kwa wanavyuoni ni bora zaidi. Hakuna kitu kizuri kama yule ambaye kwamba anajulikana ana elimu kujiepusha sehemu ambazo kwamba kuna walakin shubha shubha, yatakiwa yeye asifanye jambo ila ambalo kwamba jambo lenyewe watu hawawezi kumweka katika question mark. Ni vipi bwana yule mbona yuko pale? Ni vipi yule mbona amevaa vile? Ni vipi yule mbona azungumza vile? Ni vipi yule mbona amekaa vile? Ni vipi yule mbona amejiingiza pale? Ikiwa ala wajhi al-umum in general, mtu kujiepusha sehemu za shubha ndivyo itakanavyo. Ittaqu mawaqifa shubha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia jiepusheni sehemu ya kuweza kudhaniwa dhaniwa, usijieke mahala ambako utapa watu question mark. Je, ikiwa wewe sasa ni mtu wa elimu, sasa kuepuka sehemu ya kudhaniwa ni kitu kizuri, lakini kwa wenye elimu ni uzuri zaidi. Tuambiwa at-taubatu hasana, kutubia ni jambo zuri sana, lakini fi shababi ahsan, lakini kwa mabarobaro, kwa vijana, kwa wale ambao kwamba hawajakuwa watu wazima ni uzuri zaidi. Kwa nini ni uzuri zaidi? Kwa sababu ashababu kutlatu shahawati, ubarobaro ni mkusanyiko wa matamanio ya kila jambo. Mzee hatoweza tena kutamani kwenda disco, mzee hatotamani tena kurandaranda barabarani, kuzunguka zurura zurura usiku. Mzee hatotamani tena kwenda mabichi, kwenda kwenye fuko za bahari. Mzee hatotamani tena sasa kuvaa nguo sampuli sampuli, nguo nusu uchi. Mzee hatotamani mambo mingi kuyafanya, kuona kwamba eji yangu sasa hairuhusu. Lakini sasa barobaro, unaona hii ndo time yangu. Na ndio utaona barobaro anaporudi kwa Mola wake akaomba msamaha, Mwenyezi Mungu hujifakhirisha kwa malaika, waambia mmeona mja wangu namna gani amekosea akarudi kwangu mimi. Na ndiye yeye katika baadhi ya hadithi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema uhibbu thalatha, mimi napenda mambo matatu. Wa hubbi li thalathin ashad, na katika hayo matatu matatu nayapenda zaidi. Yani kuna mambo matatu nayapenda, lakini kuna matatu nayapenda zaidi. Jambo la kwanza, uhibbu at-ta'iina. Mwenyezi Mungu asema mimi napenda sana wenye kufanya ibada. Hakuna kitu akipendacho Mwenyezi Mungu kwa waja wake kama wale waja wanaoabudu. Ukitaka kuwa kipenzi cha Mola wako, ukitaka kuwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa ni mwenye kumwabudu sana. Mwenyezi Mungu asema mimi nawapenda wenye kuniabudu, lakini analolipenda zaidi, wa hubbi lishabi ta'i ashad. Ama katika wale wanaoabudu kukipatikana vijana waloshikamana na ibada, mimi nawapenda zaidi. Mungu apenda mambo matatu, lakini matatu hayapenda zaidi. Apenda kila anayeabudu, lakini kijana young, sawa wa kike au wa kiume, ambayo kwamba young generation wameshikamana na ibada, Mungu awapenda zaidi. Wa pili asema uhibbul mutawadhiina, napenda wale ambao kwamba hawawi na kibri, wanyonge, hawajigambi, Hawajibagui. Napenda sana wale watu wanaojiona wao si kitu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hawezi kujibagua kumshinda mwenzake, hawezi kujiproud kumshinda mwenzake. Hana ile mimi hunijui wewe, leo wewe ungenijua mimi ni nani, wewe mimi hunifahamu, wewe mimi hunielewi. La, hana hilo. Yeye kila kitu akielezewa fulani kadhaa, bali minnatu lillahi wa rasuli. Hiyo ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, si mimi. Kama Mwenyezi Mungu alikuwa hataki, singekuwa, singekusaidia, singekusomesha, singekufahamisha, singekuelimisha, singekupeleka, singekuregesha, singekujengea, kila jambo hiyo alitegemezea, aona minna, wema ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si yeye. Sasa Mwenyezi Mungu asema mimi napenda watu wenye sifa kama hii, lakini wa hubbi lilghaniyi almutawadhi ashad, mapenzi yangu kwa yule tajiri ambaye kwamba yeye anajiona si kitu mbele ya maskini, napenda zaidi. Mimi napenda wenye kuwa wanyonge, kuwa wanyenyekevu, lakini nikipata ule mwenye kunyenyekea ambaye na ni tajiri, maana tajiri huwa anapenda kujulikana kwamba ni tajiri, kwa yeye ndo alofanya kadhaa, yeye ndo alosimamia kadhaa, yeye ndo alojenga kadhaa, yeye ndo aloanza kuweka kadhaa, yeye kadhaa kadhaa kadhaa. La, ule tajiri ambaye kwamba hataki kujulikana, muhimu ni jambo liweko, muhimu ni jambo limefanyika, huyu apendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu akasema uhibbul kurama, napenda makarimu. Karimu ni yule, karimu ni yupi? Karimu ni yule ambaye kwamba yuwatoa bila kuombwa, yuwasamehe bila kutakwa msamaha. Huyu ndo aitwa karimu. Kila anayetoa bila kuombwa, anajua hapa kunahitajika, akaweza akatoa. Au anasamehe bila kuambiwa msamaha, na huna haja hata kumwambia mmekusamehe. Wewe msamehe tu, mmemsamehe miskini, na Mungu amsamehe. Sasa Mwenyezi Mungu asema mimi napenda wale makarimu wanaojitolea bila kuomba. Muhimu amejua hapa pahitajia kupewa, hapa pahitajia kisima, akaenda akafukua tu, asingoje mpaka kuletewa proposal. Kuna watu hawatoi mpaka waletewa proposal, na anajua hapa pahitajika, anajua kuna watoto wahitaji fees, anajua kuna watoto sijui wataka basari, anajua sijui kuna watoto wataka kulipiwa scholarship, anajua kuna watoto wataka kufanywa kadhaa, kusomeshwa tahfidh al-Qur'ani, lakini mpaka aletewe proposal. La, huyu si karimu. Karimu ni yule anaitoa bila ya kuambiwa. Yeye pengine anaenda hospitali, kuna wagonjwa gani hawajalipa bili ya dawa, bili ya matibabu, kuna watoto gani hawajalipa fees, kuna watoto gani hawajanunuliwa uniform, kuna huyu ndio karimu. Sasa Mwenyezi Mungu asema uhibbul kurama, mimi napenda sana wale makarimu, lakini wa hubbi lilfaqiri alkarimi ashad, ama mapenzi yangu kwa maskini ambao watakuwa ni karimu, yeye mwenyewe hana, lakini apatacho yuwasaidia na wengine. Hili ni zaidi, mimi napenda zaidi maskini na ameweza kumsaidia mwingine, mapenzi yangu hapa ni zaidi. Kisha angalia kwa nini? Kwa sababu yeye mwenyewe hahitaji ya kupewa, lakini yeye madamu amepata akaona huyu mwenzangu naye ni muhitajia zaidi, akaweza kumsaidia. Kisha akatwambia wa abghadhu thalathan, na nachukia vitu vitatu. Wa bughdhi li thalathin ashad, ama kuna na vitatu navichukia zaidi. Kuna vitu vitatu mimi navichukia na vitatu navichukia zaidi. Kitu cha kwanza abghadhul usa, na wachukia wenye kuniendea kinyume. Mwenyezi Mungu asema kila mwenye kuniendea kinyume namchukia sana mimi. Lakini wabughdhi li sheikh al-asi ashad, ama kumchukia yule uchukivu wangu kwa yule mzee sasa anaendea kinyume, mzee anayeniasi, mzee anayenifanyia makosa, mzee anayekwenda sivyo nitakavyo mimi, ni zaidi. Wewe mzee usimwendee Mola wako kinyume. Mungu hapendi watu wamwendee kinyume, lakini wewe mzee hapendi zaidi. Na mzee ni yupi? Maana kuna wengine ukimwambia ukwambia mzee babangu yuko hai, mimi nitakuwaje mzee? Mzee ni kila alopita miaka 40. Huyo sasa yeye ajihesabu mzee. Ama ukifika 60 kwenda mbele, huwa wewe sasa hata maisha yalobakia huwa umeketia deposit tu sasa. Ngojea sasa hivi malizike deposit yako, haya urudishe visa ya watu au urudishe citizenship ya watu, safari tayari. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu asema mimi nachukia wenye kuniasi na nachukia zaidi wazee kuniendea kinyume. Kisha abghadhul bukhala, nachukia wale mabakhili wasoweza kusaidia watu. Bakhili hata kujifanyia mwenyewe hafanyi, ana uwezo wa kujifanyia mwenyewe lakini hafanyi. Lakini wabughudhi lilghaniyi albakhili ashad, ama kuchukia kwa ule tajiri ambaye kwamba yeye ni bakhili ni zaidi. Subhanallah. Kuna watu ni Mungu amewapa uwezo lakini ni mabakhili mpaka watu hushangaa, mpaka ufika hadi wale matajiri wengine wakaweza wakawasaidia wao kuona hawa hawana. Na katika hadithi mwanadamu siku ya Kiyama atakuja aambiwe, mja wangu nilikupa mali uliyafanyia nini? Asema, ya Rabbi, nilitumia mimi na mengine nikayaacha, nikawaachia watoto wangu ili baada ya kufa wasiwe maskini. Akaja mwingine akaambiwa, mja wangu nilikupa mali umeyafanyia nini? Amwambia, ya Rabbi, nimetumia mimi nikasaidia na wajane, nikasaidia mayatima, nikawasaidia wasokuwa na uwezo, nikasaidia wasokuwa na kazi, nikasaidia wagonjwa mahospitali, nikasaidia, nikasaidia, nikasaidia. Akaulizwa, hukuachia watoto wako? Nikasema, la, mimi nimepewa kama nilivyopewa mimi, mimi nitasaidia na Mola watoto wangu na wao Mungu atawatoa ndia na wao ya kupata. Yule ambaye kwamba yeye alitumia akawaachia watoto wake kwa kuogopa wasifukarike, Mwenyezi Mungu amwambie, hukujua kwamba mimi ndio Ar-Razzaq Dhul Quwwatil Matin, mimi ndo ninayetoa riziki, sio wewe. Kwani wewe alokupa ni nani? Si ni mimi? Kwa nini wewe uogope watoto wako na mimi niko na riziki yangu haishi? Basi lile uliokuwa ukiliogopea, watoto wako wamegombana hivi sasa nimewawacha wamekuwa maskini. Si wewe uliwaachia mali? Yale mali wamegombana, wasitie akili, wakati ya mawakili, huyu ataka hichi, huyu ataka hichi, kishtuka mali yote yale yamekuwa ni mali ya mawakili, wao wamekuwa maskini. Na ni wangapi leo tukitizama wazazi wao walikuwa matajiri, kisha ukauliza lipi lilowafanya wao wawe maskini? Na leo tukiangalia kuna wazazi walikuwa si matajiri, lakini walikisaidia sehemu tofauti tofauti. Mwenyezi Mungu amewajalia kwa kule wao walikisaidia wengine, watoto wao akawatajirisha. Kwa hiyo apenda achukia mabakhili na achukia zaidi tajiri kuwa bakhili. Wa abghadhul mutakabbirina, na nachukia wenye kujigamba, wenye kibri. Mungu hapendi mwenye kibri kabisa. Mwenyezi Mungu hapendi mutakabirina. Hakuna kitu kibaya kama kibri. Kibri ni kudharau wenzako, ukaona kina nani wale, na kukataa ukweli, hutaki uambiwe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu asema mimi nachukia kila mwenye kibri, lakini wabughdhi lilfaqiri almutakabbir ashad, na kule kuchukia kwangu kwa ule mwenye kibri ambaye ni maskini ni zaidi, ambao sisi Waswahili humuita maskini jeuri. Wewe huna chochote na una kibri, wajigamba, wapenda kujibagua, hutaki uambiwe ukweli. Haitakiwi namna hii. Kibri ni kudharau watu na kukataa kuambiwa ukweli. Kwa hiyo utaona uadilifu asli yake kwanza ni muhimu kwa kila mtu. Kwa hiyo mtu wa kwanza ni al-imamun adilun, imamu ambaye ni mwadilifu. Ni vipi imamu aweza kuwa mwadilifu? Usiwe mbali na TV yako insha Allah taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
يلا اطلبك يا خير والي، جد علينا.